Klabu ya Young Africans yatembelewa na mgeni mzito kutokea nchini Uingereza. Mgeni huyo ambaye amekuja nchini kutizama maendeleo ya klabu ya Young Africans ambayo mpaka sasa yameachieve katika makombe 29 walioipata tangu pale mwaka 1936 klabu hiyo ilipoanza kufanya kazi nchini. Young Africans kupitia uongozi wake, rais wa Yanga ambaye ni Engineer Hersi Said pamoja na makamu wake wa rais ambaye ni Dr. Arafat Haji ambaye pia waliambatana pamoja kumuonesha mgeni huyo baadhi ya vitu ambavyo Young Africans wanavimiliki ikiwemo mataji pamoja na vitu vingi ambavyo Young Africans inamiliki kwa sasa. Mgeni huyo ambaye kwa sasa ni mgeni hodari ambaye amekuja kushirikiana na vilabu nchini Tanzania kuhakikisha kwamba soka linaenda vyema kwa kile ambacho Tanzania imekifanya. Alifanya Simba, akafanya Yanga, lakini still mambo yanaonekana duniani kote. Acha nikwambie, acha nikueleze, mambo ni mengi, muda ni mchache. Young Africans imepata mgeni mzito ambaye anaitwa David Concar, mgeni fulani amazing ambaye amekuja kutizama vitu ambavyo mpaka sasa vina uchungu ndani yake, kwani kwa kila kitu ambacho kimefanyika kina historia kubwa ndani yake. Young Africans na mgeni mpya pia alienda kwenye klabu ya Simba kutizama mazoezi ya timu ya Simba pamoja na vitu vingi ambavyo vimefanyika tangu mgeni huyu alipowasili. Acha nikwambie, acha nikueleze. Hii ni Limei Online TV, usahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV. Acha nikwambie, acha nikueleze, subscribe na uturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV.